Another breaking news kutoka Mukuru kwa Njenga kwa mpaka ya Pipeline. Unaona guys, usiku wa kuamkia leo, huyu mwanamke mrembo mwenye munaona kwa screen guys, amedunga mpenzi wake visu tatu na kumuua papo hapo baada ya kumpata na kondom zenye zimetumika kwa nyumba. Akamuuliza, babe, hizi kondom ni nani ulikuwa unakula nazo? So inasemekana huyo boyfriend wake alishindwa kujieleza, akaanza kuleta vurugu kwa hiyo nyumba, kukakuwa ni vita. Sasa inasemekana huyo mpenzi wake kwa jina Brian, mwanaume Muluya, alianza kupiga huyu msichana mpaka akaanza kunosebleed. Huyu msichana wakati alipata tu kamwanya kidogo hivi, alikimbia kwa kitchen akakuja na kisu akarukia Brian akaanza kumdunga nayo. Unaona, so inasemekana Brian aliweza kudungwa kwa roho visu tatu, na wakati aliona Brian anakufa, imagine huyu msichana alijaribu kutoroka, lakini kwa bahati nzuri wakati walikuwa wanapigana akimdunga visu, katoto kajirani kalikimbia kakachungulia, kakakuta Brian akidungwa, kakakimbia mbio, kakaenda kakaambia watu huko chini, wale watu wenye walihamia pale juu juzi, mwanamke wa hiyo nyumba anadunga huyo mwanaume na kisu. So imagine majirani wakakuja mbio, walipofika wakakuta huyu msichana akiwa anatetemekea kwa nyumba, naye huyo mpenzi wake akiwa amelala hapo nje kwa damu. Unaona, so ni kama alikuwa anajaribu kujiokoa aende atafute watu wampeleke hospitalini, lakini wapi, alikufia hapo nje kwa varanda. Unaona.
Visu tatu.
Hiyo nayo
Akidungwa na udem.
Amedungwa na msichana. Sasa sijui ni huyu ama ni nani mwenye anaishi na yeye.
Si huyu ndio walikuwa wanapigana naye.
Huyo sasa huyo mtoto ndo anapaswa kutafutwa aseme ni nani amenini amemuona aje juu huyo mtoto ni kama amemuona.
Taki kurekodiwa na uko na noma. Eh?
Lazima uende viral.
Kurekodiwa aje na uko na noma?
Asiachiliwe aende nje.
Just imagine lazima ueleze.
Hautarekodiwa aje na lazima tu explainie noma.
Ni vizuri huyo mtoto
Usiogope, si unasema hujamuua.
Si ni ukweli.
hujamdunga visu tatu.
Na mbona
Tatu aje na mimi nimetoka mbio nimemwacha amesimama.
ukatai kurekodiwa? Mbona ukatai kurekodiwa?
Itajulikana utaonekana hata kwa macho
Sawa.
Mbona ukatai kuexplain?
kama wewe ndio ulikuwa na yeye.
Lazima utu explainie.
Kila kitu lazima ijulikane.
Eh, lazima utu explainie.
Unajua umeeleza vizuri lakini unakataa sasa kueleza.
Ewe, ukileta mchezo sasa hapo na itakuwa ngori bwana.
Unaeleza tu. Sawa, unaweza sema kweli tumepikana, labda kama amejidunga yeye mwenyewe watakuja wapime vitole.
Unaongea usi hata si. Wewe utaki kujibanja itakuwa ngori.
Unaona? Kisu inapimwanga vitole. Watachukua vitole zako wapime na vitole zako waone kisu nani alimdunga.
Si ndio nimeambia pia mama aangalie.
Breaking news guys. Huyu nyonyo inasemekana ameua mtu wake lakini yeye anaongea tofauti. Hata unasema noma imekuwaje?
Ongea.
Unaweza bonga? Noma imekuwaje? Ndio msee wako adedi.
Mimi sijafanya shit. Tu msi amekuja tu kwa nyumba akaanza kunivuruga akaniambia nakupiga nikuue. Na kama sikuui leo wewe ndo na mimi ndo najimali.
Ongea sauti kidogo. Aya, mlikuwa mnapigana ama amekukujia kwako?
Amenikujia akaanza kunipiga. Juu amepata kuna beshte yangu alikuja kwa nyumba jana. So alikuwa na mtu wake. Sasa ndo akakuja akapata yes, unaelewa?
Beshte yako alikuwa kwako?
Jana.
Mwanaume ama mwanamke?
Mwanamke na chali yake.
Alikuwa kwako? Aya, alafu?
Alafu sasa waka nini akapata CD kwa nyumba.
Ehe.
Akasema ni mimi. In fact hata nilikuwa nimeambia caretaker niko na
Beshte yako ndo alipata CD.
huyu saizi ndo amepata.
Huyu mwanaume.
Sasa vile nimenini kumbe ameniwekea ngori anakuja kunipiga. Akaniambia aje hizi CD zina ulikuwa unakulana na nani na CD? Nikamwambia si nilishakwambia. Hakuna venye nilikulana na mtu hapa na CD. Mimi in fact hata situmiangi CD, hivyo ndo nikamwambia. Si akanishika hivi, akanipiga maedi, akaambia nakuua. Nakuua leo na nisipokumaliza leo mimi najimaliza.
So imefikaje yeye mwenyewe akakufa? Hiyo damu imwagika mingi.
Mimi sasa ndo nakwambia, mimi sasa sijui vile imehappen. Juu mimi nimetoka kwa nyumba nimemwacha amesimama kwa mlango na nikatoroka. Kama
Sasa inasemekana ulikuwa unapigana na yeye. Juu hata uko na damu.
Si ndio hiyo, si ndo nakwambia, damu ni yenye alikuwa ananipiga.
Eh.
Unaona kwa mapua hata nini vile alikuwa ananipiga. Alikuwa ananipiga.
Maidi na huko. Yeah.
So wewe umemwacha nje?
Na nikatoroka.
Ukatoroka ukaenda?
Nimetoroka kukuja huku chini juu mimi sasa ukinianza kuniambia like unaniua, what will I do? Si nitoroke. Yeah.
Stima hazikuwa.
Ukarudi ukapata.
Hazikuwa stima, kulikuwa na giza.
Huyo jamaa anaitwa nani?
To Brian.
Ni mkabila gani?
Luhya.
So guys, hiyo ndio breaking news inaendelea hapa guys. Huyo jamaa anaitwa Brian, inasemekana ameuliwa na mtu wake, lakini venye unasikia statement ya mtu wake ni tofauti. Anasema walikuwa wanapigana, so baada ya kupigana huyo jamaa akasema labda amuue ama ajiue, na kutoka hapo yeye anasema akatoroka, lakini kulingana na venye jamaa amemwaga damu mingi sana hapa chini, inawezekana huyo jamaa, siwezi waonesha hiyo mwili juu hiyo video itaangushwa. Lakini kwa umbali ukiangalia huko mbele kuna mwili iko hapo. Kwa umbali ukiangalia huko mbele kuna mwili imemwaga damu mingi sana. Jamaa amededi. Sitaki kuoneshana kwa sababu hiyo video itaangushwa. So iko hivyo guys. Iko hivyo. Iko hivyo. Nani amenifanya nicheke kama ile siku ingine wasee wanasema napenda kucheka. This area ya BMG Ground guys, hapa Slab City, jamaa ameuawa, yasemekana ameuawa na mtu wake, but mtu wake anasema wakipigana, jamaa alisema labda amuue ama ajiue. So but yeye anasikia kuna mtu anasema ameona jamaa kidungwa daga na nyonyo, lakini kulingana na damu huyu jamaa amemwaga ni mingi sana. Hiyo injury ni ya kisu. Hiyo injury ni ya kisu na inaonekana amedungwa kulingana vile ameanguka hapa kwa hii plot. Niliwaambia hizi plot tunaishi zinaitishanga kafara majamaa, mkakataa wengine. Hizi plot hizi mnaona zimejengwa huko Nairobi huko Paipu ni noma. But hapa ni kwa mpaka ya Pipeline na Mukuru. Hii ni hii uwanja ya BMG Ground hapa Slab City. Hapa ndio tuko guys. So ni uchungu sana. Hiyo mwili ya huyu jamaa iko hapa nyuma yangu. Ni kwa vile zizi nikawaonesha hiyo video itaangushwa mnajua. So si ni kwa hivyo manze, ni uchungu sana. Kani mtu wako pia confirm hiyo story na ujitokeze. Makarao bado hawajabeba mwili guys. So huyo madamu ameua mtu wake na amemdunga kisu kwa kifua. Shimo yenye unaona mpaka ndani, shimo unaona mpaka ndani ya kifua. Na madamu alikuwa anadanganya watu hapa, wanasema eti oh, walikuwa wanapigana stima hii kukua, akatorokea huko chini akarudi. Madamu amefinywa tu kidogo akatoa kisu kwa manguo alikuwa ameficha yenye alimdunga nayo manzee. Ni uchungu sana tena zaidi. Na venye niliona madamu akiwa na hizo damu nilisema yeye ndiye ameua mtu wake. Na nikasema dakika zisizoenda sana tutajua na tukajua na evidence akatoa. Uchungu sana. Sawa. Na pale nyuma ndo huyo kijana alirape mamake akamuua pale nyuma ni pale guys.
Kweli bali
Pale nyuma. Na nilisema hizi gorofa tuna kazi nataka damu mkaka.
So wakati watu walijaa pale guys, tuliweza kuona yule pasta mwenye alisaidianga wakati fulani kutoa miili huko Kware, zile miili zenye watu walikuwa wameuliwa wakitupwa kwa magunia huko Kware. Huyo jamaa mnamjua sana, anaitwa Pasta mteule wa vijana Nabii. Sasa huyo pasta guys aliweza kukuja na akakuta huyo mwanamke akiwa bado ana bleed kwa mapua, akamuuliza wewe ni nani, nini nini? Mwanamke akaanza kudojidoji kudojidoji kudojidoji, lakini kwa bahati nzuri watu wa ploti wakaambia huyo pasta, hapana, huyu si ni mpenzi wa huyo mwanaume. Sasa mwanamke akaanza kujitetea, oh hapana, sijui ni nini, oh mimi sijui nini, nilikuwa huko nje kidogo nikarudi nikakuta amekufa. Lakini wanamuuliza sasa, si uko na damu? Hapana, tulikuwa tunapigana. Okay, sawa, mlikuwa mnapigana, nani amemdunga na visu? Hapana, oh sijui kwa hiyo nyumba kulikuwa sijui na condom, sijui wanawake wagani, sijui walikuja, sijui jamaa alikuja sijui na mpenzi wake hapa jana, wakakuja wakashinda hapa. Sasa anaulizwa, Condom, si umesema condom ati mlikuwa mnapigana sababu ya condom na hizo condom zilikuwa zimetumika. Ni nani mwenye alikuwa anakula? Hapana, ni mabeste zetu walikuja, oh sijui na wewe. Yani story it makes sense. So inasemekana guys, huyu mwanamke anajua ni kwa nini aliua mpenzi wake. It is either ni huyo Brian alikuwa anatumia hizo condom na mwanamke mwingine, ama ni huyu mwanamke alikuwa anakulwa na hizo condom. Unaona? Lakini kwa sababu Brian amekufa, hakuna mtu mwenye anaweza akatuelezea ni nini kilifanyika. Lakini huyu mwanamke mwenye ameuana, huyu mwenye alikuwa na damu, huyu alipokana, inasemekana kuna mvuta bangi alikuja pale akajaribu kusikiliza vile huyu msichana anasema, akaona msichana anabeba watu ujinga, akamzamba huyo mwanamke kibare mpaka huyo mwanamke akainua mikono juu akasema, nitasema, nitasema ukweli, nikasema ukweli. Kumbe alikuwa ameficha ile kisu yenye alikuwa ameua nayo Brian kwa panti. Imagine, alikuwa ameificha kwa panti, alikuwa nadhani ataponyoka aende atupe, lakini hizo damu zenye zimemwagikia kila mahali zilimuuza. Unaona, hakupewa nafasi ya kutoroka kwenda kuficha kisu. So ladies and gentlemen, nataka niwawekee hiyo video musikilize, lakini kabla sijawawekea, ningependa kuwafahamisha ya kwamba hiyo area ya Mukuru kwa Njenga mahali huyu Brian ameuliwa, mwezi wa 5 tarehe 5, kuna mwanaume mwingine pia aliua mama yake baada ya kumubaka. Imagine kijana wa 24 years. Imagine alipiga mama yake akamubaka, akamubaka na akamuua. Imagine hii plot yenye na ambayo Brian ameuliwa na plot yenye yule mama aliuawa na mtoto wake baada ya kubakwa ni majirani, zimepakana, zimepakana, the same area. Ni kama hiyo area guys, kuna spirit ya ngono, unaona. For those people ambao hamkuweza kuona ni nini kilifanyika, hebu tusikilize the same guy mwenye amepost hii video ndio the same person mwenye alipost ile video ya kitambo. Sijui kama mnanipata. Hebu tumsikilize akiongea wakati ule yule mama aliuliwa na mtoto wake, alafu sasa niwawekee sasa video za wakati huu, wakati sasa huyu mwanamke ameua mpenzi wake. Alafu tukutane hapo kwa comment section, muniambie maoni yenu ni gani. Au vipi guys? Nawapenda sana, ni mimi wenyu Jackson 254 TV. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Breaking news guys, hizi area unaona watu wamejaa hivi. Kuna kijana inasemekana ameua mamake, si ati inasemekana ameua. Kuna kijana ameua mamake, tuko hizi area na Papa TV. Kuna kijana ameua mamake manze, amemtila madaka mingi sana, sijui dunia inaenda wapi jo, na akamwibia dodo zote kwa akaunti yake jo. Ni mbaya. Hapa ni Mukuru kwa Njenga, hapa ni Mukuru kwa Njenga manze. Hizi scenes sijui zimekuwa kuaje nowadays. Unaona hiyo goro iko hapo nyuma, hapo juu ndio mkoro alikuwa anaishi. So kijana amefanya madhake mbaya sana, lakini kijana ameshikwa na mkoro pia mwili imebebwa, na tunaomba sana mavijana mwache kukula, sijui ni mavitu ama ni mapepo manzi. Hii tunaweza sema ni nini?
Mavitu.
Mavitu.
Wachana na mavitu.
Eh?
Mavitu.
Unamandaje mkoro wako jo?
Pia wazazi wakae na watu kama hao, ni wazee hao.
Huyo kijana ako na miaka ngapi?
24 years.
24 years.
Si ndio? Ameoa, ako na familia na wakili.
Utaambia aje masingo?
Ni mbaya sana. Papa TV unasemaje hapo nyuma?
Manze, mimi nimesikia tu hivyo pia mimi imeniguza mahali jo.
Na naona ndo unasikia kulia jo.
Mbaya jo. Mimi unajua nimesikia hiyo news nikasikia mbaya. Sijui amefanya nini, sijui amemdomboza mkoro tena akamgeuka.
Eh?
Mbaya sana man. Ana amdomboza kwanza unacheki. Tena akamanyuria man. Ni mbaya jo.
Alimwambia asiende soko kwanza leo nataka
Guys, huyu ndiye Afande Kolo. Huyu ndiye Afande Collins. Anakuanga ameshikilia sana mamodo kugeto. Umemuona guys?
Huyo ndiye amefika kwa hii scene akiwa wa kwanza kuja kuokorea juu. Ndio Afande Kolo kutoka pale Villa. Afande Kolo, sema kitu, sema kitu hapo.
Waambie wamama wapunguze stress na hasira.
Wamama wapunguze stress na hasira. Waache kuua mabwana zao. Manze, huyo ndiye Afande Kolo ameleta vifaa za kubeba mwili. Ako area, ako ina the area guys. Hiyo ndio breaking news yenye iko area. Ni venye siwezi waonesha.
Si niko juu.
Ni uchungu sana.
Kwani mmeenda wapi tena nyinyi wote?
Ni uchungu sana guys. Sini imefanyika hapa.
Tuonyeshe.
Ukitaka kuona endeni mkaangalie kwa profile yangu, nimepost hiyo mwanamke.
Ameongea.
Aliongea, alikuwa anasema eti walikuwa wanapigana. So venye walikuwa wanapigana. Ati ni aje?
Kijana mwenye kuuliwa anaitwa aje?
Anaitwa Brian. Sasa tu venye walikuwa wanapigana stima hii kukua, yeye akatoroka akarudi amekufa, lakini venye DCI amekaa amemfinya tu kidogo. Akatoa kisu alikuwa ameficha kwa manguo yenye amemdunga nayo. So si evidence ikapatikana amemuua. Ikabidi aseme tu kweli amemuua.
Na ni kuitaniwa ameitaniwa. Si ni yeye mwenyewe tu alimdunga.
Si ndiye mwenyewe amemdunga.
Mwenye
Si ndio? Si tumewaita tukifika hapo kwa scene. Tukifika hapo kwa scene hata hakuna mtu alikuwa anajua hii scene. Angeenda wapi na ameua? Ni venye tumetumia upasta. Ni venye tumetumia upasta tu bure, huyo tungemfanya mbaya.
Sasa kwa nyumba asishikwe na hao watu na hao watu wamemuua.
Tulikuwa tu na yeye. Si unaona nakwambia nimemposta akiongea. Ilikuwa tu na yeye hapo nje tukiongea.
Sasa kamuuliza mbona amefanya hivyo? Na ni bwana yake ama ni mpango wa kando?
Wako hapa kana mtoi kwa ushago walikuwa wameachana. Sasa ati walikuwa wanaongea leo. Waone kama watarudiana. Kitu kama hiyo alikuwa anaongea kitu kama hiyo.
Na dem ni kabila gani?
Mkamba. Huyo demu amehamia hapa juzi nasikia.
Shuti yao unitumie na mimi niekelee pale, mimi naye nakwanga moto.
Jiita mteule pastor vijana. Huyu demu mumemuona anasema na yeye anakuanga moto. Acha nimumulikishe. Yeye ni ngori, wewe ni moto pande gani?
Mimi wa one time.
Oh.
Slogan ni moja.
Oh.
One time.
Ni mbaya guys. So mwili ni ile mnaona hapo hiyo yenye nawamulikishia. Na mimi tu ndio media nimekuwa kutoka ndani mpaka nje. Wakajaribu kusema zima hiyo kamera, nikamwambia mimi sizimangi. Pengine tuzime na wewe mwenye unasema tuzime.
Una nini unachukuanga ukiinterview vile mtu anaweza kuuliza so what happened? Unaweza chukua?
Kijana alirape mamake pale kwa hiyo plot guys. Na akamuua last time. Sasa hii sasa kwa hii ploti kuna demu amedunga bwana yake mtu wake kisu ya kifua. Shimo unaona mpaka ndani ya kifua guys. Ni uchungu sana. Ni uchungu sana na nilisema hizi gorofa tunaishi zinataka kafara. Niliwaambia hizi gorofa tunakaa zinataka kafara, watu wakakataa. So mwili ya kijana ndio hiyo inapelekwa City Mortuary guys. Huyo kijana anaitwa Brian. Aya, lakini sio Brian wa Baika. Huyu ni Brian Mluya. Ni Brian Mluya. Ndiye ameuawa. Sasa Brayo ame rest in peace. Hiyo ni ku rest in peace kweli guys. Ni uchungu lakini. Area ni hiyo, area ni hiyo hiyo goro. Hapa ni Mukuru kwa Njenga, pipeline ni ng'ambo ile. Sasa ile ndo mpaka ya Mukuru na Pipe. Hii area inataka guys, mwili ndo hiyo inaondoka. Vijana wakuwe watulivu, eh? Hakuna ngori, mfikeni fikeni. Noma iko wapi? Uni jenerali, uni beshte yangu sana. Anaitwa Afande Kolo.
Mtanitafuta.
Kwanza. Hiyo ni mwili guys imeenda hivyo. Hiyo ni mwili ya kijana imebebwa hivyo. Hiyo ni mwili ya kijana imebebwa hivyo. Hivyo ndio imetoka imeenda City Mortuary guys.
Hiyo mwili ya kijana imeenda hivyo. Afande Kolo, hautaongea kitu sasa? Gotea hata Mbogilais. Gotea Mbogilais. Huyo ni Afande Kolo amefika kwa scene guys. Na amefika fika.